Jeshi la polisi katika mkoa wa kipolisi Tarime Rorya linamshikilia askari wa jeshi hilo Koplo William Marwa kwa tuhuma za mauaji ya Suguta Chacha, mkazi wa Sirari wilayani Tarime mkoani Mara. Koplo Marwa anashikiliwa kutokana na kuhusishwa na mauaji ya Suguta ambaye alifikwa na umauti akiwa chini ya polisi baada ya kukamatwa jana na kuhifadhiwa kituo cha polisi. Augustine Mgendi anatuarifu.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika mkoa huo Henry Mwaibambe, ameeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea kati ya polisi na marehemu Suguta Chacha.
Tunamshikilia askari mwenye namba E1156 Corporal William Marwa kwa kosa la kusababisha mauaji ya mtu anaitwa Suguta Chacha mwenye miaka 26 mkazi wa Sirari. Wakati wanaelekea kituoni wakatoka ugomvi kati ya marehemu na huyu askari ambaye huyu Corporal Marwa. Lakini walikuwa wanaongea lugha ya Kikuya kwa ukali sana. Wakawa wanarushana maneno. Sasa askari walikuwa kwenye gari, hiyo lugha hajui vizuri. Basi kufika njiani, ghafla huyu askari aliweza kuchomoa kisu, akamshika huyo marehemu, aliweza kuchomoa kisu na kumjeruhi marehemu mgongoni kwa kisu, upande wa kulia. Sasa askari walikuwa nao pale kwenye gari waliweza kumwamuru, wakawachanisha na gari ikageuzwa kumpeleka marehemu hospitalini. Kwa marehemu alifia njiani kabla hajafika hospitalini.
Kufuatia taarifa za tukio hilo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima walifika katika kituo cha polisi Sirari na kisha kuelekea katika hospitali ya wilaya ya Tarime kutazama mwili wa marehemu Suguta Chacha. Katika eneo hilo la hospitali, mkuu wa mkoa Adam Malima akasisitiza kupatikana kwa haki katika tukio hilo.
Lakini wakati hatua hizo zote zinaendelea ambazo ni zenu wanafamilia, sisi kama watu wa serikali lazima tujiridhishe. Na jambo kubwa ni kwamba tu haki ipatikane kwa marehemu. Kama marehemu amenyang'anywa haki yake, basi haki yake ipatikane.
Hapa ni nyumbani kwa baba yake mdogo marehemu Suguta Chacha ambaye kwa sasa yupo katika hospitali ya wilaya ya Tarime, na mkuu wa mkoa wa Mara ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama amefika hapa kutoa pole katika familia hii.
Hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kosa hilo ningelifanya mimi Adam Malima, mkuu wa mkoa, na mimi siko juu ya sheria.
Familia ya marehemu Suguta Chacha na wakawa na maelezo mbele ya mkuu wa mkoa kueleza kuhusiana na kifo hicho.
Sisi baada ya kupata hili tumeona tufanye nini? Basi sisi hatuna nguvu ya kusema niende kumuua Mwaibambe, sijui nitoke niende kuchoma askari kisu. Hatua hiyo hatujaifikia. Sisi tunawasikiliza nyinyi.
Sasa kama kutakuwa na mengine haya ya kugeuzwa huko juu kwamba ni kisiasa, mtakuwa mnayarudisha ninyi sasa kwamba yachukue mkondo wa nini? Wa kisiasa, kama yale ya huyu yalivyoanza. Yalianza kwamba si siasa, mwishoni yakamalizika kisiasa.
Kwa sasa kilichosalia ni majadiliano kati ya serikali na familia ya marehemu kuhusiana na kumzika marehemu Suguta Chacha.
Subscribe. Achaga roho mbaya, unaangalia video hadi mwisho unafurahi. Unashindwa kubonyeza tu kaeneo kalikoandikwa subscribe. Hiyo ni roho gani? Gusa hapo palipoandikwa subscribe kwa ajili ya ma-update mengine. Maana yake unagusa hiyo subscribe hapo pembeni kama kuna kakengele. Gusa nako kakengele, kila ukiposti kitu bwana kana kulia kakengele. Unajua kuna